Sports Club hajacheza.
Unakubaliana naye?
Mimi nasemaje? Si kwanza hatuhitaji hata kuongoza ligi sasa hivi. Si tunataka kesho tena Simba akicheza akae juu. Sisi tunasubiri tarehe 8 mwezi wa 3 ndio ataonekana nani mwanaume.
Hamna timu. Oh my God.
Umeridhika na mbinu za mwalimu wako mpya?
Ziko vizuri sana. Tena naomba Moli aendelee. Hizi sita wala hatukutaka watawastua wapinzani wetu. Ukitaka kuamini hatujabahatisha, subiri mechi na JKT pale Mbweni, utaona tutakachofanya. Ila tarehe 8 ndio mauaji. Baba tarehe 8.
Unamuua nani? Una timu kaka?
Baba tarehe 8.
Timu hiyo wewe huna.
Maneno ya kocha wa Simba Fadlu ni mojawapo ya sababu ya uongozi wa Yanga akiwepo Engineer Hersi kumtoa kocha na kumuingiza kocha mwingine, kwa sababu anasema asilimia 58 timu yake bado hajaijenga.
Hapana, yeye ameongea yeye maneno yake tu.
Mbona kama mwenyewe unaikiwa wasiwasi?
Hapana, kwa timu hii. Wewe si mwenyewe kama tungetaka sisi tuendelee.
Uso wako unaonekana kabisa kama una wasiwasi.
Ngoja nivue na nani.
Mchezo wa leo umeisha, wameshinda hizo goli, lakini kuna shaka sana na ushindi wao. Binafsi nina shaka na ushindi wao.
Una shaka goli 6?
Yeah, nina shaka na ushindi wao. Kwa sababu gani ujue? Hii Ken Gold iliyocheza leo si Ken Gold ambayo ilicheza ile mechi ya kwanza msimu uliopita. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeenda wrong.
Kitu gani ambacho kimeenda wrong? Goli 6 mtu kapiga. Yaani kwa kidogo mtu apigwe wiki.
Nakwambiaje? Mechi ya leo si kama mechi iliyopita.
Shaka iko wapi sasa?
Shaka ipo. Tusiyazungumzia kuhusu shaka ya hiyo mechi. Mechi imeshapita, pengine labda tuzungumzie hata tuzungumzie game zijazo kuhusu timu yangu.
Yanga amesimama kileleni sasa mwa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Una mashaka? Naona kama uso wako unaweweseka weweseka na ushindi wa goli 6.
Ningekuwa na